Sema kwamba leo ni siku yetu ya mwisho, tunakwenda kuhitimisha mkutano wetu, lakini liko kusudi ambalo Mungu amekusudia wakati huu. Sema amina.
Amen.
Na mimi napenda nikakusalimie kwa ujumbe wa neno la Mungu. Nikakusalimie katika kitabu cha Injili ya Marko ile sura ya 11, na tutaanza kusoma hapo kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, walipokaribia Yerusalemu, karibu na Bethfage na Bethania, kukabili mlima wa Mizeituni, alituma wawili kati ya wanafunzi wake, akawaambia, nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili, na katika kuingia ndani yake, mara mtamwona mwanapunda amefungwa asiyepandwa na mtu bado. Mfungueni, kamleteni. Na mtu akiwaambia, mbona mwafanya hivi? Semeni, Bwana anamhitaji, mara atamrudisha tena hapa. Wakaenda zao, wakamwona mwanapunda amefungwa penye mlango nje katika njia kuu, wakamfungua. Baadhi ya watu waliosimama huko wakawaambia, mnafanya nini kumfungua mwanapunda? Wakawaambia kama Yesu alivyowaagiza. Nao wakawaruhusu. Wakamletea Yesu yule mwanapunda, wakatandika mavazi yao juu yake, akaketi juu yake. Kitabu cha Nabii Isaya ile sura ya 42 mstari wa 22. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 42 mstari wa 22. Biblia inasema, lakini watu hawa,
Watu walio.
itarudia, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza. Hapana asemaye, no, nitarudia, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tumesoma habari hizi katika kitabu cha Injili ya Luka, ya Marko, na tunaona mwandishi wa Injili hii ya Marko ni Marko mwenyewe, na tunaona namna ambavyo Injili hii imesheheni mambo mengi makubwa na mazuri. Tunaona kwamba ni Injili ambayo ina sura fupi, maana yake ina sura 16, lakini katika sura hizo yako mambo mazuri ambayo kama wewe ni msomaji wa Biblia, hakika yako mambo ambayo utayapenda na kuyafurahia, kwa sababu katika Injili hii ya Marko, manake Injili ya Mathayo na Injili ya Luka ni injili ambazo zimenukuliwa kutoka katika Injili ya Marko. Na tumesoma mahali hapa ya kwamba walipofika Bethfage, karibu kukabili mlima wa Mizeituni, Yesu Kristo aliwaagiza wawili kati ya wanafunzi wake, akawaambia ya kwamba nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili, mtakuta mwanapunda amefungwa ambaye hajapandwa na mtu bado. Nendeni mkamfungue. Mtu atakapouliza neno, mwambie Bwana anamhitaji, amtumie, alafu atamrudisha. Wale wanafunzi wa Yesu walifika wakati wakaenda kama vile Yesu alivyowaambia. Walivyofika kwenye kile kijiji, wakakuta mwanapunda Mwanapunda huyo alikuwa hajapandwa na mtu bado. Na walipofika kwa ajili ya kumfungua yule mwanapunda, watu wakatokea wakawaambia, kwa nini mnamfungua mwanapunda? Wakasema Yesu anamhitaji. Na baada ya hapo wakawakubalia. Walipomfungua yule mwanapunda wakampeleka kwa Yesu. Biblia inasema ya kwamba walipofika kwa Yesu wakatandika vitenge na Yesu akakaa juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, manake Yesu alipokuwa akiwaagiza wanafunzi wake, maana yake nini? Alijua kwamba kuna wakati wako watu watakaowauliza kwamba nini, kwa nini mnamfungua huyu mwanapunda? Lakini Yesu Kristo aliwapa neno la kuweza kusema wale watu.